Chama cha Mapinduzi kwa wilaya ya Songea mjini na vijijini tutakuwa na jambo kubwa ambalo litakalofanyika hivi karibuni. Ndugu wanahabari, kama mnavyojua, hivi karibuni chama chetu kilikuwa na mkutano mkubwa, mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambao ulifanyika Dodoma tarehe 18 na tarehe 19 mwezi wa kwanza. Mkutano ambao ulikuwa wa aina yake, mkutano ambao ulifanya jambo kubwa na ulifanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Mkutano huu ulikuwa kwa ajili ya kupata makamu mwenyekiti wa chama, lakini ndani yake ukafanya jambo kubwa ambalo dunia na Watanzania wote mliona, ambalo la kupata wagombea wetu watakaosimama kwa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa Zanzibar. Sasa katika jambo hilo, mkoa wetu wa Ruvuma ukiongozwa na Odo Mwisho ulipanga mikutano mbalimbali ya kuweza kuunga mkono azimio la mkutano mkuu wa chama chetu ambao ulifanyika Dodoma kwa kuwapata wagombea kwa urais wa Chama cha Mapinduzi kwa uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Na katika eneo hilo mkoa wetu ulifanya mikutano miwili mpaka sasa, ilifanyika tarehe 1 Mbinga na tarehe 3 Tunduru. Lakini nataka kuwajulisha mchana wa leo waandishi wa habari, wanachama na viongozi wote wanaopatikana ndani ya manispaa ya Songea, lakini kwa wilaya ya Songea kwa ujumla na mkoa wa Ruvuma kwa ujumla, tuna mkutano mkubwa wa hadhara ambao tumeuandaa Chama cha Mapinduzi kwa wilaya ya Songea ambao utakaofanyika tarehe 8 mwezi wa pili katika viwanja vya Matalawe. Mkutano huu lengo lake kubwa ni kuunga azimio la mkutano mkuu wa CCM ambao ulifanyika pale Dodoma wa kuwapata wagombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Kama unavyokumbuka, mkutano mkuu kwa kauli moja uliazimia na kumpendekeza Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wetu wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa mwaka huu. Na hivyo kwa kauli moja mkutano mkuu ulimteua Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa mwaka huu. Lakini ukamteua Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwa mgombea wa urais kwa Zanzibar. Na katika mkutano ule tunayo bahati kubwa wana Ruvuma na wanasongea kwamba mgombea mwenza katika uchaguzi huu aliteuliwa Dr. John Emmanuel Nchimbi. Kwa hiyo hivyo katika mkoa wetu na hasa wilaya yetu tutakuwa nao mkutano mkubwa kwa ajili ya kuunga azimio la mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Na sisi kama wanaruvuma, kama wanasongea, tunaungana na Watanzania wote, tutaungana na wananchi na wanachama wote katika kuunga mkono azimio hilo, na tutakuwa mkutano mkubwa tarehe 8 mwezi wa pili pale Matalawe. Mkutano huu utatanguliwa na maandamano. Tutafanya maandamano makubwa ya amani ambayo maandamano haya tutagawa katika zoni 4 na tukishirikiana na wilaya hizi zikishirikiana na Songea vijijini. Tutakuwa na zoni itakayoanzia ofisi ya CCM ya mkoa, lakini tutakuwa na maandamano yatakayoanzia zoni ya kuanzia Msamala kuja Matalawe. Tutakuwa na maandamano yatakayoanzia zoni ya Lizaboni kuja Matalawe. Tutakuwa na maandamano yatakayoanzia eneo la Mji Mwema kuja Matalawe. Na maandamano yataongozwa na jumuiya zetu. Tutaongoza jumuiya ya vijana, jumuiya ya wanawake, lakini yataongozwa na jumuiya ya wazazi, lakini pia idara ya uenezi itaongoza maandamano katika maeneo haya. Na katika hizo zoni mbili zote tutaungana na wanachama na viongozi na wananchi wa kutoka Songea, Songea vijijini kwa maana ya jimbo la Madaba lakini jimbo la Peramiho. Kupitia nafasi hii niwakaribishe wanachama wote, wananchi wote, lakini tuwakaribishe wanahabari wote. Lakini tutakuwa na wasanii wa ndani na wa nje ya Songea, tutakuwa na ngoma zote unazozifahamu zinazopatikana Songea, lakini pia tutakuwa na viongozi wa wilaya zote wa chama na serikali. Kupitia habari hii tunaomba ziwafikie wote ambao wenye mapenzi mema na chama, wenye mapenzi mema na nchi yao, lakini wenye mapenzi mema na Ruvuma yetu na Songea yetu.
Modesta Samson Ruoga, ni katibu wa siasa na uenezi wilaya Songea Vijijini. Niko hapa kwa niaba ya katibu wa CCM wilaya Songea Vijijini, Comrade Juma Nambaila. Sisi kama Songea Vijijini tumefurahi sana kupitia hilo tamko na azimio la mkutano mkuu wa CCM Taifa, na kwa kudhihirisha hilo tumepita kuwaambia wanachama na wana CCM wote kwenye maadhimisho ya kilele cha kutimiza miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi. Tumefanya mikutano mikubwa jimbo la Peramiho na jimbo la Madaba. Hivyo siku ya tarehe 8 mwezi huu wa pili, siku ya mkutano mkubwa wa kuunga mkono hilo azimio, ambapo mkutano mkuu wa CCM Taifa ulimpitisha Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea pekee wa Chama cha Mapinduzi, naye akamteua mgombea mwenza Dr. Balozi Emmanuel Nchimbi. Dr. Samia ametupa heshima kubwa wanamkoa wa Ruvuma. Hivyo sisi Songea Vijijini tumefurahi mno, tupo tayari kuungana na Songea mjini, wilaya yetu pacha, na tupo tayari kupokea ugeni kutoka uongozi wa CCM mkoa pamoja na CCM Taifa.